Za masomo zinaendelea katika shule mbalimbali nchini licha ya mgomo wa walimu wa KUPPET kuwepo. Katika shule ya vijana ya Starehe, shughuli za masomo zilionekana kuendelea huku wanafunzi wakionekana kufuata ratiba za shule kama kawaida. Vilevile wazazi wametoa maoni yao kuhusu kuwepo kwa mgomo huo, wakiomba TSC kusikiza matakwa ya walimu ili watoto wao warejee shuleni.
Huku mgomo wa walimu ukiendelea nchini, shughuli za masomo zinaonekana kuendelea katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya upili ya Starehe. Wanafunzi hao walionekana kuendelea na ratiba za shule, huku walimu pia wakionekana kuwa shuleni. Hata hivyo, idadi kubwa za shule hazikurekodi wanafunzi shuleni.
My take is that the government should talk with the teachers. And I know the most problem is with the TSC. If the CEO, Nancy Macharia, can accept to talk to teachers, things are okay. The government has no problem. I think the problem is TSC. So they have to agree because the person who is suffering now is the student and the parent.
Wazazi wametoa maoni yao kuhusu mgomo huu, wengi wakiomba tume ya kuajiri walimu TSC kusikiza matakwa ya walimu ili kusitisha mgomo huu. Wazazi hao pia waliomba kuongezwa kwa mishahara ya walimu, wakisema kuwa walimu pia ni wazazi na wako na familia za kulisha na kulea.
Hii mgomo napenda serikali sana sana. Kama inaweza ongeza walimu mshahara inaweza kuwa vizuri, kwa sababu ina affect watoto hata kwa kimasomo, kieducation, juu watoto wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, tena bado ndio hii waongezee kukaa nyumbani inakuwa ngumu sana kama sisi wazazi.
James Kilonzo, mmoja wa wazazi hao, alisema kuwa alilipa karo yote ya shule ilhali hakukuwa na masomo katika shule aliyompeleka mwanawe, na sasa anaiomba serikali kutatua swala hili sababu linaathiri wanafunzi ambao wanaenda kukalia mtihani wao kitaifa mwisho wa muhula huu.
I have a daughter in Form 3, Senior Chief Koinange. No, I took her back to school on Wednesday last week. I've paid all the fees. There is no learning. So, okay, in one way, those parents who have their daughters or their children in Form 4 are very much affected.
Macho yote sasa yanaangazia tume ya kuajiri walimu TSC kuona kile watakachoamua ili kusitisha mgomo huu na shughuli za masomo kurejea kawaida.
Huku mgomo wa walimu ukiendelea katika nchini, wazazi wameiomba serikali kusikiza matakwa ya walimu ili mgomo huu usitishwe na watoto wao waweze kurudi shuleni. Brian Tobiko, Runinga ya KU.